Sasa Sheikh, hatuwezi kuachia watoto wanaharibika Sheikh.
Ndio.
Kama upande wa Masaki kule kuna club ambazo za vijana wanamlea mashoga watupu, wanapiga madansi kule, wanarukaruka.
Mm. Ndio. Ndio.
Ukiona zile clip unalia Sheikh.
Hatari.
Au ile clip ya Kenya mpata kuiona ile ya mtoto anafundishwa namna ya ushoga na walimu wa shuleni.
Ah.
Nilisema sana siku ile mpaka nikasirika kabisa.
Mm.
Tukusanya waandishi wa habari wengi kufanya press conference. Kaambia hii haiwezekani kitu kama hiki bwana.
Ndio.
Tutaharibu, tutakuwa na mtu gani? Baadaye tutakuja kuwa na imamu shoga Sheikh. Tutakuja kuwa na mtu khatibu alhamdulillah shoga. Haiwezekani kitu cha namna hiyo.
Si juzi hapa Mwanza tumestuka tukaona ziko baadhi ya shule ambazo zinahusisha walimu katika kuanza kulitengeneza hili jambo ili kwa watoto wa kiume lionekane kama jambo la kawaida.
Jambo la kawaida, kawaida, haki yao.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti, hapo ndio kwenye hatari yenyewe. Yaani kwenye hatari yenyewe si kama hawa watasimama kwenye majukwaa waseme sasa sisi tunasema kwamba watoto wa kiume hamna, hawezi kusema, sio kwa Tanzania leo. Lakini watakachofanya watakwenda taratibu chini, wahusishe kutengeneza mazingira ya walimu na wasimamizi na nani kwenye baadhi ya mashule, and then itaonekana kama ni jambo la kawaida, and then watoto wa mitaani, and then nani. Kwa hiyo Mheshimiwa Mufti, sisi tulikuwa na jambo kubwa kidogo tulikumbana nalo hapa Mwanza kama mwezi mmoja uliopita. Tunaendelea kupambana nalo na uchunguzi unaendelea, na ndio maana hatujalipigia kelele sana. Lakini maana yangu Mheshimiwa Mufti ni kwamba kama Mwanza limefika, Dar es Salaam lilishapitiliza.
Nishapita mikoa ile yote.
Uko na mimi? Kama Mwanza limepita, basi Tanga kwanza kuna shida kubwa.
Kuna shida kubwa zaidi. Juzi nilizungumza kule Mkinga kwamba mahesabu yanatuambia
Ndio, na mimi Mheshimiwa Mufti nasema kwa upande wa serikali ya mkoa sisi hatutofinya maneno.
kabisa.
Hatutofinya kabisa maneno, lakini jambo lingine kubwa kabisa ni kwamba haya maandamano ya mkoa ya kwetu Mwanza, tumemwona juzi Said Hassan kayaongoza mwenyewe.
Ndio. Mmeiona hiyo? Nimetazama, nimeona. Mazuri sana.
Said Hassan kayaongoza mwenyewe maandamano ya Mwanza. Arusha jana wakina mama wamefanya juzi, nimeyaona.
Ilikuwa mazuri nao pia.
Kwa mazuri sana.
Nadhani kesho kutwa watafanya Kilimanjaro, watafanya Dodoma.
Ndio. Ndio.
Dodoma atafanyika pia na Rukwa, wamenipigia pigia.
Dar es Salaam hawajafanya bado.
Dar es Salaam wana arrange. Ili waambia sasa nyinyi watu wa aina gani?
Ndio. Mm.
Jiji kama hili lililojaa ufisadi. Hili ndio nataka mfanye. Na hata Sheikh tulomkaribisha akamwambia wewe unakaimisha, fanya hiyo itakunyanyua pia.
Ndio. Walid.
Itakunyanyua, itaonekana unafanya kazi, ufanye hiyo watu watakuona uwezi.
Ndio.
Watamkumbuka hata Sheikh wa zamani, watakuona wewe una jambo.
Ndio. Ndio.
Lazima ufanye jambo lionekane.
Ndio.
Hatari sana lakini inshallah Mungu na dua Mwenyezi Mungu atatusaidia.
Ndio.
Mimi nawashukuru sana mmetuunga mkono.
Sana.
Juzi kikao cha au mkutano ule wa wakuu wa wilaya ambaye makamu wa rais alikuwepo, aliwaambia muungeni mkono Mheshimiwa Mufti, wakuu wa wilaya wote muungeni mkono Mheshimiwa Mufti.
Ndio. Ndio, Dodoma. Ndio. Ndio.
Aliwaambia wazi kabisa kuonyesha hili jambo baba.
Ndio.
Serikali haiwezi kusema waziwazi, lakini inachukia jambo hili.
Ndio.
Lakini sisi kama watu wa dini natakiwa lazima tuseme.
Ndio.
Tuseme.
Bila kumung'unya maneno.
Sisi tunapita tu moja kwa moja.
Ndio.
Natakiwa upasue hapo na pasua hapo hapo.
Ndio.
Kwa kitu ambacho kilichoko sasa hivi. Niwaambia hii kuzungumza kuhusu kwenye khutba siku za Ijumaa, kwenye mawaidha mbalimbali, kwenye maulidi, kwenye hafla aina yote, hata kama ni ya mazishi.
Ndio. Maulidi. Ndio.
Ukishamaliza kuzika kuna watu wamebakia hai, lazima waelezwe hawa, kwa sababu yule aliyekufa ameshatangulia na atayakuta yale ambayo ameyafanya akiwa hai.
Ndio. Ndio.
Sasa waambiwe hawa nao walioko hai Ili wajiepushe na mambo mabaya, wakute na wao sehemu yao ya kukaa ni nzuri.
Sana.
Kwa hiyo lazima waeleze jambo hilo. Alafu izungumzwe hii kiasi ya miezi mitatu, minne, mitano, hata mwaka.
Ndio.
Mwambie mashehe kazi ni hii.
Ndio. Na nakushukuru sana Mufti. Unajua hili jambo sasa hivi tulipofikia halichagui dini.
Hachagui.
Halichagui dini hili sasa hivi.
Hachagui dini.
Maana nakumbuka kama Tanga pale. Hatari, vijana wote pale ukiwaona 90% wote ni Waislamu.
Sana.
Watoto wanatoka kwenye nyumba za Kiislamu.
Ndio. Neno langu ni kuwahimiza Waislamu wajiandae kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kama tunavyosema siku zote kwamba mwezi wa Ramadhani ni chuo kwa Muislamu ambacho kinamfundisha katika muda wa mwezi mzima, siku 29 au siku 30, anajifunza mambo mbalimbali ukiwemo uchamungu ambao ndio umekusanya kila jambo. Lakini vile vile unawafundisha maadili mema katika kipindi chote kile cha mwezi wa Ramadhani. Na maana yake ni kwamba ni chuo kinachomfundisha mtu ili aweze kuyatumia yale aliyoyapata katika mwezi wa Ramadhani katika miezi 11 mingine itakayokuja baada ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo wajiandae kupokea mwezi wa Ramadhani, kwa sababu wanajiandaa na chuo chao, kuingia katika chuo cha kuwafundisha maadili, uchamungu, tabia njema, namna ya kukaa pamoja, namna ya kuishi na watu wa dini nyingine, namna ya kuishi wao kwa wao kwa kupendana, kwa umoja, kwa kushirikiana. Kwa kweli ni jambo zuri na ni kipindi cha kuomba Mungu sana na kumnyenyekea Mwenyezi Mungu zaidi. Na nchi yetu inahitaji amani, inahitaji utuvu, inahitaji kuiombea Mungu, lakini pia kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu, pamoja na makamu wa rais, pamoja na waziri mkuu, pamoja na mawaziri wote na viongozi wote kwa ujumla, na wakuu wa mikoa hawa ambao wanafanya kazi kubwa kumsaidia Mheshimiwa Rais. Mwezi wa Ramadhani ndio mahala pake. Kwanza tunashukuru serikali kwa kupitia Mama Samia Suluhu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, juu ya vitabu 16 ambavyo vilikuwa vimetiwa katika mashule ambavyo vina mambo hayo machafu ya kuharibu watu, na akakemea, na baadaye vitabu vile vikawa vinasakwa na kuondolewa katika sehemu mbalimbali, katika mashule, katika vyuo. Kwa hiyo sisi tunajaribu kuona kwamba serikali inafanya mambo yake vizuri, na sisi tunaweza kuishauri pia waangalie masuala ya shule hizi za boarding kuanzia nursery hizi, na nimeona kama rais ameizungumzia hiyo, na shule vyuo hivi vile viangaliwe, waangaliwe vile vile hawa matron hawa na mapatron pia waangaliwe wako katika hali ya namna gani, kwa sababu hii ni vita na vita yenyewe ni kubwa wala sio ndogo. Nimetoa mwongozo kwamba tukemee juu ya vitendo hivi vichafu ambavyo vyenye kuharibu jamii yetu katika kipindi chote hiki, na ukiingia mwezi wa Ramadhani watu wafanye makemeo kwa kiwango kikubwa zaidi, kwa sababu Uislamu umesimama juu ya nguzo mbili tu, kuamrisha na kukataza. Kwa hiyo likitokea jambo chafu lazima tukataze. Kwa hiyo nimetoa mwongozo katika viongozi wa mkoa, wilaya, kata, maimamu wa msikiti, mashekhe wa taasisi mbalimbali na mashekhe mmoja mmoja hata sio kwa na taasisi. Tumeeleza kwamba tulikemee hili jambo kwa sababu sio baya, tusije tukapatwa na kilichowapata watu waliotutangulia kabla yetu sisi.